Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria Young African Return of Champion, unafahamu kwamba walikuwa wakiweza kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu ambao unaanza, na wameanza kucheza mchezo wa awali, na mchezo wa kwanza uliweza kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium. Unafahamu kwamba waliweza kufungwa bao 1-0, na mchezo wa marudiano ukatakiwa kwenda kupigwa kule nchini Nigeria ambako inatoka klabu hiyo. Hapa nazungumzia Rivers United. Unafahamu kwamba Young African sasa hivi pia ndio wameweza kuondoka kule Nigeria baada ya mchezo kuweza kukamilika na kuweza kufungwa bao 1-0. Sasa kwenye mchezo huo unaambiwa kwamba kuna figisu nyingi sana klabu ya Young African wameweza kufanyiwa na Rivers United, kitendo ambacho kimeweza kuwanyanyua, naweza kusema kwa kauli nyingine, viongozi wa shirikisho la mpira barani Afrika yani CAF, baada ya kuweza kuona vitendo viovu vya Rivers United kwenye mchezo huo. Unaambiwa kwamba toka alipoweza kuwasili, nazungumzia Young African kule nchini Nigeria, wameweza kufanyiwa vitendo ambavyo kidogo vimekuwa ni tofauti na mchezo wa mpira wa miguu. Unaambiwa kwamba Yanga walipoweza kuondoka Tanzania kuelekea Nigeria na kufika saa 2 usiku, ambapo kibongobongo ilikuwa kama ni saa 4 usiku. Baada ya kutua tu airport, figisu zikaanza, wachezaji wakachukuliwa vipimo na kukalishwa airport takriban kama masaa 5, ndipo balozi wa Tanzania nchini Nigeria ukaweza kuingilia kati na ndipo safari ikaanza kuelekea hotelini. Noma kabisa. Kufika hotelini tena figisu, unaambiwa watu wamekaa nje ya hoteli zaidi ya masaa 2 kuweza kuingia tu kwenye hoteli, na unaambiwa kwamba baada ya hapo wameweza kulala wachezaji takriban kama sio ni masaa 2 sio saa 1, unaambiwa wameweza kulala saa 10 usiku, na kesho asubuhi wanaamka kuna mchezo. Sasa siku ya mchezo penyewe unaambiwa kuna mambo ambayo yameweza kutokea. La kwanza ni baada ya Rivers United kuweza kuwagomea waandishi pamoja na vyombo vya habari kuhusiana na kuweza kurusha matangazo ya moja kwa moja ya mpira huo pale kuna uwanja wa Rivers United. Walikataa matangazo ya TV pamoja na matangazo ya radio, kwa hiyo mchezo huo kuweza kuonyeshwa kwamba lengo lao ilikuwa, unaambiwa kwamba ni kuweza kufanya janja janja. Unaambiwa kwamba figisu nyingine ambayo kubwa ameweza kuifanya ni kuweza kudai kwamba wachezaji wa klabu ya Young African wanne walikutwa na virusi vya corona. Hatukatai, ni sawa walikutwa na virusi vya corona, lakini taarifa Young African walipewa dakika 45 kabla ya mchezo kuweza kuanza, na unaambiwa kwamba hiyo sio utaratibu. Utaratibu unatakiwa umpe mtu taarifa ndani ya masaa 2 kabla ya mchezo, hata kama ni kikosi basi ajue anakipanga vipi kikosi chake, lakini kwa Young African ikawa ni tofauti na ambavyo walitegemea. Sasa shirikisho wametoa kauli yao baada ya kuweza kuona vitendo hivyo, na unaambiwa kwamba wamelaani vitendo ambavyo wamevifanya Rivers United, na Rivers United wamekutana na lungu zito.
La kuweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa hatua hiyo waliofikia, na unaambiwa kwamba huenda wakafungiwa msimu mmoja wa kuweza kushiriki katika mashindano haya ya klabu bingwa. Unaambiwa kwamba amenukuliwa ofisa mmoja wa CAF akisema kwamba wanastahili adhabu hiyo na kutakuwa na uwezo wa kukata rufaa ya aina yoyote. Unaona bana? Kwa hiyo wanasema kwamba mpira ni mchezo wa kiungwana, mchezo wa fair play. Unaona, kama Yanga walifanya, basi Rivers United walipaswa kuweza kutoa taarifa kwenye shirikisho, kwa sababu lina viongozi wake na sio kujichukulia tu maamuzi wao. Kama Yanga walifanya figisu, basi na Rivers walitakiwa kuweza kutoa taarifa kama walivyotoa taarifa klabu ya Young African. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.